Naam, mwanaukuu wa Mwafrika kijana mdogo Ibrahim Traore au anajulikana na wengi kama Captain Ibrahim Traore amefanya tena. Ni amefanya nini? Naomba unisikilize, unifuatilie kwa makini ili uweze kunielewa. Huyu mwamba wasomi hawa wanavyuo hawa wako vyuoni hawa wasomi hawa, ameanzisha utaratibu wa kuwalipa, yaani tangu wanasoma mpaka hapo watakapokuja kupata kazi. Ameanzisha utaratibu wa kuwalipa fedha, kwa sababu Afrika Magharibi huko wanatumia hii CFA franc, fedha ile ya Ufaransa. Kwa hiyo ndio maana tunathaminisha na hiyo, lakini ni CFA franc 100,000. Yaani kila mwezi watakuwa wanalipa CFA franc 100,000, ambayo CFA franc 100,000 kwa ukija kwa nini kwa dola ni kama dola 160 karibia 170 pale. Sasa dola 170 tuseme ni kama shilingi 500,000 kwa mwezi. Yani hii watakuwa wanalipwa. Ni utaratibu ambao serikali ya Captain Ibrahim Traore ambayo inajulikana kama serikali ya kijeshi imeweka utaratibu huu kuwa hawa watu watakuwa wanalipwa hizi fedha mpaka pale watakapokuja kupata ajira, alafu baada ya pale basi wataacha kulipwa. Na hizi fedha wanalipwa sio kuwa ni mkopo. Nataka uelewe jambo moja hapa. Sio kuwa ni mkopo, hapana. Au hawalipi hizi fedha alafu ndipo baadaye waje waanze kuzirudisha kama mataifa mengine. Ama mataifa mengine yanawadai watu fedha walizokopeshwa za kusomeshwa huko chuoni, alafu wanawadai na mtu anayedaiwa kazi hana. Lakini bado nasikia serikali hizo au baadhi ya viongozi wasema rudisheni pesa, wasomi mrudishe pesa. Sasa watarudishaje wakati kazi hawana? Maana mtu anarudisha pesa baada ya kuwa amepata kazi. Kwa hiyo manake yeye hii pamoja na kuwa wanalipiwa kila kitu na serikali, lakini pia bado wataendelea kulipwa mshahara wa shilingi 500,000 kila mwezi mpaka pale watakapopata kazi. Sasa swali litakuja, kazi watapata lini? Ndugu zanguni, huyu jamaa huyu Traore ni mtu ambaye yani tunaita ni visionary leader, ni mtu mwenye maono, ni kiongozi ambaye ni ana maono ya hali ya juu sana katika kuitoa Afrika mahali ilipo. Na kumbuka sasa, hizi kazi wanazipataje? Ibrahim Traore ametengeneza fursa nyingi sana za ajira katika taifa la Burkina Faso. Na hizi fursa za ajira nyinyi wenyewe mnajua, hapa tumekuwa tukiongea tena na tena wale wanaotufuatilia kuhusiana na hiki anachokifanya Ibrahim Traore ndani ya Burkina Faso. Nyinyi wenyewe mmekuwa mkitufuatilia. Amekuwa akitengeneza na akizindua na akijenga viwanda vingi ndani ya taifa la Burkina Faso. Viwanda hivi kazi yake ni nini? Viwanda hivi kazi yake kwanza ni kuinua uchumi wa taifa la Burkina Faso, kwa sababu taifa lolote bila viwanda hamwezi mkaenda mbali. Mataifa mengi ya Afrika hawajengi viwanda, ila wako bize kununua ma V8, haya ma SUV. Ndio tatizo hilo. Kwa hiyo manake hamwezi mkaendelea. Yeye haya mambo aliyakataa. Badala ya kununua ma Toyota Land Cruiser makubwa, ma V8, akaona hizi fedha, kwa sababu kama V8 moja utanunua kwa dola 200,000 sawa na milioni 500 kibongo bongo. Kama utanunua, je, hii milioni 500 ni viwanda vingapi? Na hivi viwanda vikitengenezwa vinaweza vikaleta ajira kwa raia wangapi? Ndicho hicho ambacho Ibrahim Traore amekifanya. Kwa hiyo usifikirie na maajabu mengi sana, no, ni kwa sababu ameweza kusimamia vizuri pesa ya umma. Ameweza kusimamia na akaweka watumishi waaminifu, akaweka watendakazi ambao ni waaminifu, ambao wako vizuri katika kuhakikisha kuwa wanaisimamia vizuri pesa ya umma, na ile pesa iingie sasa kuingia kujenga viwanda mbalimbali, kwa sababu bila viwanda hakuna hatua yoyote mnaweza mkaifanya kama taifa au kama Afrika. Maana Afrika ndio bingwa kwa kuua viwanda. Hata viwanda vile vilivyokuwepo vya mkoloni, wa Afrika wengi huwa wanaua vile viwanda. Na maeneo mengi wetu angalia tu, viwanda vingi vilikuwepo, viwanda vile vinauawa.
Mtanisamehe kidogo hapa ndugu zanguni, sio kuwa na, lakini nakumbuka wakati wa Julius Kambarage Nyerere kulikuwa na viwanda vingi sana. Alipotoka tu Julius Kambarage Nyerere, viwanda vile si viliendaga wapi? Si mnaona sasa kitu tunachokiongea? Je, unategemea watu watakuwa na ajira vile kama ilivyokuwa wakati wa Nyerere baada ya yeye kuwa ameanzisha viwanda vingi vingi, lakini huku waliofuata viwanda vile si vilipotelea wapi? You never know. Vilikuwepo viwanda vile lakini vilienda wapi? Hauwezi ukajua. Kwa hiyo ndio maana unakuta sasa tuna kuwa na wasomi wengi wanaokosa ajira ni kwa sababu hatuna viwanda ambavyo vinaweza vikawapa ajira. Hapo nimeongelea tu ni upande wa viwanda. Kwa ndio maana nikawa natoa mfano huu sasa kwa taifa la Burkina Faso. Ukijaribu kuangalia lenyewe unaona Captain Ibrahim Traore ni mtu ambaye kitu kinapoletwa mezani saa hiyo hiyo kimefanyiwa uchunguzi, saa hiyo hiyo kimeonekana kuwa kinafaa kujengwa. Unaweza ukashangaa tangu ujenzi mpaka kuja kukizindua na kinaanza kufanya kazi ni miezi 4 au 5. Mwanajeshi huyu hana utani, kwa sababu yeye alisemaga yeye sio mwanasiasa. Wanasiasa maneno ni mengi sana, lakini yeye alisema sio mwanasiasa. Na huyu mwanajeshi yani muda ni mchache, kwa hiyo yuko busy katika kufanya kazi. Kwa hiyo ndio maana sasa hata amejiamini kuwalipa wasomi wa chuo shilingi 500,000 kila mwezi mpaka watakapomaliza, alafu mpaka watakapopata ajira, kwa sababu uhakika wa ajira ndani ya taifa la Burkina Faso upo. Juzi tulikuwa tunaongelea hapa, ni jana tulikuwa tunaongelea hapa kuhusiana na zile injini 900, injini 900 yakiwepo maroli, zikiwepo skaveta, zikiwepo pickups, yakiwepo makatapila, yakiwepo hizi nini wanahitaji hivi vijiko hivi, si mnahitaji lugha ya kitaalamu vijiko hivi. Lakini lengo kubwa ni kutaka kujenga barabara za lami ndani ya Burkina Faso. Burkina Faso nzima iunganishwe na barabara za lami, yaani popote unapoenda, iwe ni kijijini iwe ni mjini, iunganishwe na barabara za lami. Sasa naomba uniambie kitu kimoja. Je, ni wasomi wangapi waliosoma chuoni ambao watakuja kufanya hizi kazi? Na ukumbuke sera ya Ibrahim Traore iko wazi kabisa, haruhusu mtu mgeni kuja kufanya kazi. No, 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 no. Ndio maana nakwambia Ibrahim Traore sijui alikuwa na mkopi sana Magufuli ninadhani, kwa sababu kumbuka tuna mainjinia wangapi ambao wamemaliza vyuo. Sasa kujenga barabara hiyo Burkina Faso, hawa mainjinia wetu manake wanapata kazi wale waliotoka vyuoni. Ndio maana unaona mwamba yuko wazi kabisa, amesema sasa walipwe, yani wakisoma walipwe, alafu wakianza kazi basi ndio pale tunaacha kuwalipa, kwa sababu ndiyo taifa namna ambavyo linaweza likapiga hatua. Ndivyo taifa namna ambavyo linaweza likapandisha thamani yake ya uchumi. Na unaona mwamba huyu aliikuta nchi ikiwa katika hali mbaya, ugaidi ukiwa unaitesa Burkina Faso, lakini uchumi ukiwa ni mbaya ndani ya Burkina Faso na mambo kadha wa kadha. Lakini yeye ameingia miaka 3 tu, unaona alikuta pato la taifa ni GDP bilioni 18.8, lakini ameweza kupandisha mpaka bilioni 22.3 kwa muda wa miaka 3 tu. Na ndani ya miaka 3 ameweza kufutilia mbali deni la taifa. Pale ilipo Burkina Faso haidaiwi na mtu yeyote yule. Hii ni baada ya kuwa alikata mahusiano na watu wa magharibi, akaondoa hivyo vyote, alafu zile rasilimali ambazo zilikuwa zinamilikiwa na watu wa magharibi na zenyewe akazirudisha mikononi mwa serikali, na baada ya hapo basi akaendelea. Ndio maana unaona ana uhakika na kuwalipa wanavyuo 500,000 kila mwezi mpaka hapo watakapopata kazi. Ni mambo ambayo hata Colonel Muammar Gaddafi alikuwa anayafanya. Wanavyuo ndani ya Libya wote walikuwa wanalipwa mshahara mpaka utakapokuja kupata kazi, basi pale ndo wanaacha kukulipa ule mshahara kwa sababu tayari wewe una kazi. Lakini kumbuka kuna ile hela ya mafuta ambayo katika kila lita moja, iwe ya mafuta au iwe ya gesi, ambayo ilikuwa inachimbwa ndani ya taifa la Libya, asilimia 0.18 ilikuwa inagawanywa kwa wananchi wote. Kwa hiyo bado mtu wa Libya ana maisha mazuri. Kwa maisha yale yakawachosha. Ni maisha ambayo hata hawa watu wa Uarabuni wanayaiga. Nafikiri waliyaiga kutoka kwa Colonel Muammar Gaddafi. Hata ukienda Dubai pale Wale wazawa raia wa pale Dubai waga wanalipwa mshahara. Yaani serikali ndio inafanya biashara kubwa sana, alafu raia wanalipwa mshahara. Kwa hiyo unaweza ukaona watu ambao wako very strategic na wakiamua kufanya hivyo. Kwa hiyo hii ndivyo ilivyo sasa ndani ya taifa la Burkina Faso. Na tunakoelekea Burkina Faso itaanza kulipa raia wote mshahara kwa rasilimali zilizoko pale. Kwa nini rasilimali ziwanufaisha watu wengine? Kwa nini watu wengine huko nje ndio waishi maisha mazuri kwa rasilimali walizoziiba kutoka kwetu, lakini sisi wenye rasilimali tunaishi kama kuzimu? Na haya mambo ni mambo ambayo Traore ameyakataa, ni mambo ambayo wakina Colonel Muammar Gaddafi waliyakataa haya mambo. Sasa no, lazima rasilimali zetu zitunufaishe sisi, sio zinufaishe watu wengine nje na bara la Afrika. Sasa swali naomba nikuulize na wewe utaniachia majibu yako kwenye comment hapo. Miaka 10, 15 ijayo Burkina Faso unaiona wapi? Burkina Faso unaiona ikiwa kama taifa gani la Ulaya baada ya miaka 10, 15 mpaka 20 ya utawala wa Ibrahim Traore? Je, unaiona wapi Burkina Faso? Lakini watu wameendelea kupiga kelele, hasa wa magharibi, oh, hii ni nchi ilikuwa ya kidemokrasia, inabidi, kwa sababu demokrasia ni pepo lao, ni shetani wao ambaye wanamtumia kunyonya mali za Afrika huko kwa kigezo cha demokrasia. Hatuhitaji demokrasia, hapana ndugu zanguni. No, tunahitaji maendeleo bila kujali kiongozi atakaa madarakani muda gani, lakini tunachohitaji ni maendeleo, sio demokrasia. Hatuli demokrasia. Oh, wow, hili taifa halina utawala wa kidemokrasia. Which democracy are you talking about? Demokrasia iwe imeunganishwa na barabara nzuri, demokrasia iunganishwe na maji safi na salama, demokrasia iunganishwe na kushusha gharama za maisha. Hiyo ndio tunaita good democracy. Lakini huwezi ukasema tu demokrasia ambayo yenyewe ni kule wanaita demokrasia, lakini ikija huku sio demokrasia. Ikija huku ni about divide and conquer, sio demokrasia, no. Ikija huku kwetu sisi, oh, demokrasia, mnaimba tu demokrasia. Which democracy are you talking about? Kamwangalie Captain Traore, hakuna demokrasia pale, lakini angalia maendeleo anayoyafanya. Kwa hiyo huyu ni mwamba Ibrahim mwana wa Traore. Asanteni sana wana Ukuu wa Mwafrika kuendelea kutufuatilia.